Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kukusalimu jioni ya leo kwa sababu ya wakati huu Bwana ametupatia, nikijua kwamba hii dunia ambayo tunaishi ni mzuri kuweza kupata nafasi ya kuweza kusema mawili ama matatu kuhusu mbinguni. Maana mimi najua ya kwamba mbinguni tulipotoka tutarudi. Na bila shaka nataka kukushukuru wewe kwa sababu ya kupata nafasi kuweza kufungulia ama kutune in kipindi hiki, kwa sababu lazima kina mambo ambayo itakuambia. Hakuna siku ambapo Yesu atakuongelesha na akose kukupitisha hatua nyingine. Ninajua mambo haya yako duniani ni mambo mengi sana, na watu hupenda sana ili kukaa hii dunia na kufurahishwa na si vibaya kufurahia hii dunia, lakini kila wakati huwa nakumbusha watu ya kwamba imempasa mwanadamu kumjua huyu Yesu, imempasa kubadilisha maisha yake, imempasa ili nguvu ambazo uko nazo, nguvu ambazo unazitumia. Unajua watu wengine wanasemaga ukikula ugali utapata nguvu, ukikula nyama, ukifanya nini, lakini ninajua nguvu ambazo zinakusaidia uishi ni nguvu ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu. Malaika wa mbinguni wakishuka na kukuongoza, Roho Mtakatifu anapokuona venye umeteseka, ndipo anakuongeza nguvu. Watu wengine hufika mpaka wanalia, wengine nimeshakutana nao wakisema ya kwamba sasa mimi naona nijue, mimi natoka nitoke hii dunia. Lakini nguvu ambazo ungetaka kuzihitaji, ambazo utakuwa nazo hii dunia, ni nguvu ambazo zinatoka kwa Roho Mtakatifu ambaye Mungu alisema nimeondoka, nimeenda, lakini baadaye ndawatumia msaidizi. Huyo msaidizi ndio tunamtumia mpaka siku ya leo. Huyo msaidizi anatupatia nguvu, huyo msaidizi ndio tunamtegemea, huyo msaidizi ndio anaongoza wakati mtoto anazaliwa, wakati mambo inafanyika, mambo makubwa, ni huyu Roho Mtakatifu. Kazi yake ni hiyo, kutukumbusha, kutuonekania. Maana hii dhambi ambayo inatendeka hapa dunia ni kwa sababu watu wanaignore Mungu, watu wanamwacha Mungu. Lakini kitu moja ninajua, hii dunia ina hatari nyingi sana. Biblia imeelezea kutoka mwanzo mpaka mwisho ile hatari ambapo imekuwa. Siku moja Wanaisraeli wakawa katika jangwa na wakaenda kufanya madhambi na mateso mengi yakakue, mpaka nyoka ikatengenezwa ikawekwa juu ya miti, na yule nyoka watu walipokuwa wakimwangalia walikuwa wakipona. Na siku ya leo kuna watu ambao mateso yameteseka, vile watu walikuwa wanaangalia nyoka katika jangwani. Sasa Yesu Kristo ndio sasa tumewekewa juu, tumtazame, na tukimtazama Yesu anaingia ndani yetu, anakaa nasi. Wakati ule watu wa Israeli waliangalia nyoka mpaka wakasahau ya kwamba si nyoka iko na nguvu, lakini Mungu alikuwa anatumia tu ile nyoka kama sehemu waone, kwa sababu mwanadamu asipoona saa zingine hukaa kama ni kama amechanganyikiwa. Lakini jioni ya leo nataka ujue ya kwamba Yesu venye amewekwa pale ataingia ndani yako na atabadilisha maisha yako. Kwa hivyo hatari yenye iko pale, unaweza ukaona dunia venye iko siku hii ya leo, watu wamehangaika. We labda kwenu hakuna mtu wako na kansa, labda hakuna mtu wako na high blood pressure, lakini kuna familia ambazo zimeteseka, watu wanabeba madawa, watu wanaenda kujidunga. Nimeshakutana na watoto wadogo ati wagonjwa kansa, nimeshakutana na watoto wadogo ati wako na pressure. Na kuambia siku hii ya leo, hatari ambayo iko hii dunia si hatari ya kawaida, ni hatari ambayo inatakana Yesu Kristo aingie ndani yako na uwe wakati ni wewe na ni yeye, kwa sababu watu wengi husema huwa anapenda kupelekana na Yesu. Hapana, pelekana na Yesu. Yesu asiende kando na asiende kando na wewe, wacha akuwe ndani yako na wewe ukae ndani yake, ili chochote ambacho utakuwa ukifanya iwe ambayo Yesu Kristo ni yeye atakuwa ndani yake, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako hautakuwa na maringo, maana si title, si sifa ambazo uko nazo, hata kama ni mimi, si washirika wenye niko nao wengi, hapana, lakini ni kile ambacho Yesu Kristo atakayotenda. Kuna watu ambao wako na title kubwa sana, kuna watu wanajulikana hii dunia, kuna watu wanajulikana wako na sifa, lakini hiyo haina maana, kwa sababu dunia hii itakapoisha kuna watu watakuwa na sifa kubwa sana duniani hii, na mimi nakuambia mbinguni hawataiona. Ninajua kwamba Bible inasema ya kwamba siku moja watu waliishi dunia hii. Hebu angalia yule tajiri na Lazaro, walipotoka dunia wakafika mbinguni, wakuta mambo ni opposite. Kule si pesa, si magari, si mashamba, Makanisa, si kujulikana, lakini ilikuwa ni vile ulivyojulikana na Yesu Kristo. Kwa hivyo hata siku ya leo, hata nawe unaponenda, unapofanya kazi, si mashamba yenye uko nayo, si magari, si sifa, si title. Unaweza kuwa wewe ni mkubwa, unaweza kuwa unatesa watu wenye unaongoza, lakini utakapofika mbinguni Mungu atakuuliza yale mambo uliyafanya duniani, naye hapa duniani hautapata hapa, utapata hapa, lakini mbinguni hautapata, kwa sababu huwezi ukapata mbinguni na upate duniani, lazima moja itapotea. Kwa hivyo jioni ya leo nataka ujue ya kwamba ujiandae na uepukane na hatari ambayo iko katika dunia hii kwa kuweza kumjua Yesu na kumfahamu. Nataka niweze nikaomba ili baadaye tukaweza tukaendelea kama vile Bwana atakavyotuongoza. Nataka niweze nikaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru jioni ya leo. Asante Baba Yesu Kristo kwa nafasi na muda umetupatia. Nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji ambao umeniunganisha pamoja naye ili tukaweza tukajua ya kwamba bila wewe hatutaweza. Tusaidie Baba kukuelewa na kukufahamu. Macho yetu na masikio yetu ya kiroho tunahitaji Baba yakawa amefunguliwa, ili Baba tusione ya kwamba ni sisi bali tukaone ni wewe. Baba tuongoze Baba na ukatuonekanie lolote ambalo Baba jioni ya leo utakalosema, lolote ambalo utakalotueleza Baba, tunahitaji yote ikawa imetokana na wewe. Tunahitaji mwongozo wako, Roho wako Mtakatifu Baba akasaidia huyo mama, huyo ndugu, akasaidia huyo dada, akasaidia watoto na hata watumishi, ili Baba lolote ambalo liko mbele zetu Baba ukatuongoze. Uinuliwe Baba na upewe sifa katika jina la Kristo aliye mkombozi Baba, naomba na kuamini, amen. Basi jioni ya leo nashukuru kwa sababu kuna ujumbe ambao nimekuja nao, ama vile Bwana ameweza akanileta, ambao naupatia kichwa ya kwamba wachana nao, ignore them, wachana nao, ignore them. Hata kama wanakujua, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni dada yako, hata kama mlizaliwa nao, hata saa zingine hata washirika wa kanisa utabidi wachane nao saa zingine, yani usije ukapotea. Ignore them, wachana nao. Wengine wamewasikiliza, wengine wakapotea. Nimeshaona watu wakisikiliza watu wengine, wameshasikiliza wazazi. Ni sawa kusikiliza, lakini ikifika mambo ya Mungu wachana nao. Ninajua wengine watasema ya kwamba wanakujua, wengine watasema ya kwamba ni bosi wako. Mimi sina shida, lakini ujue ya kwamba hiyo biashara yenye iko na jirani yako hapo ingine si mzuri, usiwasikilize. Wengine ni wakubwa wako, usiwasikilize mambo yote yao, kwa sababu mengine ni ya kukupoteza. Nimeshaona watu ignore them, wachana nao. Usiwasikilize ati yote mpaka iwe ndani yako, hapana, kwa sababu Yesu ako hapo mbele na anakugoja. Kwa hivyo unapowafuata sana, unaweza ukakosa ya duniani na ukakosa mpaka ya mbinguni, kwa sababu watu wengi wamekuwa masikini kwa sababu ya kupotoshwa. Kwa hivyo ignore them, wachana nao, usiwasikilize mambo yote. Nataka kuanza na Marko 6 hapa, introduction. Marko 6. Katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 2, sikia mtu ambaye walimjua lakini hawakumjua venye kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Ile watu wanakujua, sijui watu wanakuelewa aje, sijui kazini unapofanya watu wanakuelewa aje, sijui katika familia yenu watu wanakuelewa aje, lakini wanaweza kuwa wamekufahamu. Sikia Marko 6 kuanzia mstari wa 2 venye walifahamu huyu ndugu ambaye hapa tunamuona ni nani. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Nasoma Marko 6 mstari wa 2. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi, wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Sasa wanashindwa ni nini hii? Alafu Biblia inaendelea kusema mstari wa 3, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni na mbu wake hawapo hapa petu wakijikwaa kwake? Angalia sasa, kumbe ni Yesu anaongea juu yake, wanasema ya kwamba wanamjua yeye ni seremala. Ni sawa, ni carpenter, mimi sikatai. Wakasema ni carpenter, wanajua mpaka ndugu yake akina Yakobo, akina Yose, mama yake wanamjua. Lakini Bible inaendelea kusema ya kwamba ukisoma huko chini, miujiza yenye alianza kutenda ndio iliwashangaza. Kwa hivyo usiwasikilize vile wanakujua, vile wanakufahamu, vile wanajua mpaka pesa zako unalipo pesa ngapi, wanajua biashara yako, Wengine watakuita hata ni mwizi, lakini usiwachana nao, ignore them, usiwasikilize, kwa sababu ukiwasikiliza kuna watu watakupoteza. Hebu sikia mtu mmoja ambaye karibu asikilize na angepotea, lakini Bible inasema katika hata kama wanakujua, Yesu Kristo alimjua mpaka baba yake na mama yake, lakini usishangae aliwachana nao. Hata kuna siku Yesu aliitwa akaambiwa baba yako na mama yako wako hapa nje. Andrew ndio alitumwa, akaambiwa hebu ambia Yesu anapoendelea kuhubiri baba yake na mama yake wako hapo nje. Lakini Yesu akasema hapana, sitatoka nje. Mama yangu na baba yangu ni wale ambao wananisikiliza, na hata wewe siku ya leo nimewaachana na wengine nikafocus kwako. Siwezi nikaondoa macho yangu kwako, siwezi kila wakati niko hapa, si ati kwa sababu ninapenda kuhubiri sana, lakini nasema ya kwamba nikukumbushe, tukumbushane. Sasa sikia hii Luka 8 mstari wa 40. Usisikilize watu sana, sikia mstari wa 40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Kuna watu ambao wanangojeaga Yesu. Sijui kama wewe unamgoja Yesu. Watu walimgoja na waliposikia amekuja, kama vile nimekuja jioni ya leo katika televisheni yako, ulikuwa unamgoja Yesu aje. Sasa walipokuwa wamemgoja, walikuwa na mashida, walikuwa na tabu. Hata nawe siku ya leo ukiwaacha, kuna mtu ambaye atasimamisha biashara, asimamishe kazi, hawezi akasikia hili neno. Ni kwa sababu ukimkaribisha Yesu atakusaidia. Na sikia mstari wa 41. Na tazama, mtu mmoja akaja jina yake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu akamsihi aingie nyumbani kwake. Huyu ni mtu mkubwa sana, anaitwa Yairo, na anakuja kwa Yesu, anaanguka miguuni pake na anamwambia, tafadhali, kuna mambo nahitaji unifanyie. Hata nawe siku ya leo ninajua umesaidiwa na watu, lakini imefika mahali ambapo Yesu unamkimbia. Umesikia Yesu yuko mahali fulani, na ndipo sasa mstari wa 42, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana wa pekee, umri wake amepata miaka 12, na alipokuwa akienda mkutano walimsonga. Sasa huyu amekuja kuambia Yesu ya kwamba msichana wangu karibu akufe. Lakini watu wako pale, watu wanasikiliza mahubiri, lakini Yesu akuwa pale akawa anaona ule mtu kuna jambo anataka kusema. Hata nawe najua kuna jambo anataka kuambia Yesu, lakini shida ni vile ndugu yako wako pale, dada yako wako pale, majirani wako pale, wanajua ugonjwa wako venye uko, wanajua venye umeshindikana. Lakini Bible inasema ya kwamba huyu Yairo akajikasa akafika pale, na alipofika pale kwenye Yesu, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa tu akiambia Yesu haya maneno, venye mateso ameteseka, venye watoto wake ni wagonjwa, venye amefungiwa nyumba yako na siku tatu nje wanalala nje, venye magonjwa ameamuka kwao, alipokuwa akimwambia hivyo, sikia mstari wa 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa. Hebu naambia Yesu, alafu mtu anakuja nyuma yako anasema kwamba waacha kusumbua Yesu. Halafu Biblia inasema ya kwamba usimsumbue mwalimu. Mstari wa 50 inasema hivi, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Wewe wacha kusikiliza watu venye wanakuambia. Unajua watu wanasikiliza. Mimi ningevunjika moyo zamani. Kwa nini unafanya watu wanakuambia, kwa nini we unafikiri utaweza? Hebu imagine, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akiambia Yesu venye ako na shida, mtu anatoka nyumbani anakuja kumwambia usisumbue Yesu, wacha na kusumbua Yesu my friend. Mtoto ameshakufa tayari, yule msichana wako wa miaka 12 ameshakufa. Lakini Yesu akasikia hiyo mambo ikisemwa, akamwambia usiwasikilize, wachana nao, wachana nao. Hata kama wako na ripoti ya kufa, hata kama wako na ripoti ya kwamba kuna ugonjwa, hata kama kuna ripoti ya kwamba umesemekana utavutwa kazi, usiwasikilize. Hata kama biashara yako inaenda kuisha, usiwasikilize, wachana nao. Yesu ameshasikia hiyo maneno yako, ambao mateso yenye umeyapitia. Huyo mtoto yako hataangamia, huyo mtoto yako hatateseka, huyo bwana yako hatateseka, mke wako hatateseka, kila kitu itaenda sawa. Ile dunia ambayo tunaishi siku ya leo, Usiwasikilize, wachana nao, kwa sababu watakupoteza, watafanya ukose mbinguni, hata ingawa duniani ukiwasiki. Unajua kuna watu wamesikiza dunia kweli, na waliposikiza dunia wamekuwa wakusifiwa, lakini mbinguni hawatafika kwa sababu wametenda mambo ambayo si ya kupendeza. Na Bible inasema alipokuwa akinena haya, yule mtu akakuja akasema, usiambie Yesu hii mambo nakwambia, mtoto ameshakufa. Lakini siku ya leo Yesu akamwambia wachana nao, usiwasikilize. Na wakaenda na Yesu nyumbani. Na Bible inasema alipofika nyumbani, hata hakutaka kusikia waombolezaji, alichukua mama yake na baba yake wakaingia ndani na wakaamsha yule msichana. Hata nawe ukiwachana nao, kuna mambo ambayo itakuwa mazuri. Nimeshaona mimi, nimeshakosana na nimeshasikia watu wakiongea mambo mengi kuhusu mimi, lakini nasema siwasikilizi, sitahanja nao. Mimi nitaandika maono yangu kwa herufi kubwa kama Habakuku venye alivyosema. Sitawasikiliza. Watakuambia hauwezi, watakuambia haitawezekana, watakuambia umekwisha. Angalia sasa umetafuta kazi na ukipata unavutwa. Usijali, andika kwa maono kubwa ya kwamba hata si lazima niajiriwe. Inawezekana zaidi ya hiyo. Usiwasikilize. Hebu sikia Marko 10. Hebu sikia Marko 10. Marko 10 hapo. Hapana, si usiwasikilize sana. Wachana nao. Marko 10 mstari wa 47. Hapa kuna mtu naye amesema ya kwamba hata wasikiliza, wachana nao. Ukiwachana nao basi Yesu ako na haja na wewe. Lakini kama utafanya venye wanavyofanya, vile wanavyosema, wewe wamama wakiongea nao uko pamoja na wamama, wazee wakiongea uko pamoja nao, mambo ambayo haisaidii, wavulana wa siku hizi, wasichana wa siku hizi, angalia venye wanavyonyoa, angalia venye wanavyovaa, angalia venye wanavyotembea, wewe nao umeungana nao na hujajiuliza kwa nini niendanishe nao. Sasa utakuwa, angalia Marko 10 mstari wa 47 na 48. Hapa ni Yesu tena. Naye aliposikia, huyu alikuwa kipofu. Huyu alikuwa kipofu sasa. Bible inasema naye aliposikia kwamba ni Yesu Mwanazareti, alianza kupasa sauti na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Yaani ameshasikia kwamba Yesu anapita. Hakugoja amwambie kwa upole, alishout. Kasema nirehemu. Bible inasema mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hivyo wachana, wasikuambie unyamaze, unyamaze, utaisha. Wewe ukisema unyamaze, my friend, watakumaliza. Nimeshaona watu wengi wakisema ya kwamba he, watasemaje? Wewe endelea kusema watasemaje na nikuisha unaisha. Yule kipofu alisema ya kwamba mimi sitawasikiliza, nitawachana nao, niangalie, ni focus kwa Yesu. Hata nawe shida yako kubwa ni vile umefocus na watu wenu. Si karibu ujiandae kwenda kuchinja busi pamoja, si mnakula, si mko na get together. Na sijasema get together ni mbaya, lakini si mko karibu kuungana na haujui ule mwingine ametoka wapi ama wapi, haujui hiyo getate unaendaga, haujui hiyo mkutano huu unaenda kila Sunday ama kila Jumamosi ama kila mwisho wa mwezi na kuaga aje. Angalia, wachana nao, wewe focus, angalia kwa Yesu. Yule kipofu Bartimayo aliposhauti zaidi, ndipo unasikia mstari wa 51 akisema Yesu akasimama akamuita. Lakini kama angenyamaza pale aseme he, wacha tusikie venye Yesu atahubiri na aende. Yule jamaa alisema sitanyamaza, nitawachana nao, mimi nimuite mimi Yesu peke yangu. Hata nawe muite Yesu peke yako. Si lazima ati mkue kwa kampuni, mnakuwa kampuni mpelekane wapi? Sikilia hapa Danieli 3. Kitabu cha Danieli 3, mfalme akasema ati lazima watu waabudu shetani. Lazima kengele ikigongwa uinamie. Na sijui kama siku ya leo bado kengele ziko. Mimi zamani nilikuwa nimetimiza hizo kengele. Lazima ningesimamishwa na gari, nikiendesha gari lazima ningesimamisha, niende mahali polisi, nisimame. Kuna kengele ziko hii dunia. Naonaga matatu, naona gari zikienda zinasimama. Kuna kengele ziko hii dunia. Akishaonyeshwa mkono kuna vile anamaanisha, na kwa sababu kuna kengele ziko duniani hii ambazo lazima utimize, na ukizitimiza my friend, utakuwa wa kuangamia. Hebu angalia katika Danieli 3, si lazima utimize mambo yale watu wako nayo, wachana nao. Danieli 3 mstari wa 15. Hapa ninajua tumerudia hii mambo, lakini nataka siku ya leo ujue, usiku wachana nao. Ukikubaliana nao utaisha my friend. Usiombe venye wanavyoomba, usiseme venye wanavyosema, hata matoleo kanisani utoe venye wanavyotoa. Wewe jipange na Yesu wako. Danieli 3 mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari wakati Mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kushujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema, mbali msiposhuhudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamuna haja kukujibu katika neno hilo. Hebu sikia hawa vijana wananifurahisha sana. Hawajali ya kwamba wanaenda kutupwa kwa moto, wanaambia sisi hatujali, lakini tutaachana na wewe. Wewe fanya vile unavyotaka, sisi hatuna maneno. Lakini ukisoma 24 na 25 katika hapo unasikia kwamba walipoachana na watu wakasema sisi hatutaungana na nyinyi. Biblia inasema katika mstari wa 24 na 25 ya kwamba mfalme alistaajabu kuangalia asubuhi watu hawajaungua, kumbe wanatembea na mtu pale ndani ya moto. Ukiwaachana nao, Yesu anangoja apelekane na wewe. Lakini sasa wewe si umekubaliana nao, atapelekana na muende wapi? Shida yako si utaendelea kujitafutia? Si kama hata wale watu walikuwa wanachota maji kwenye boti wakati walitaka kuangamia mpaka wakaamsha Yesu, si ndipo sasa walivyo. Leo siku ya leo wewe unatakaje? Unajua sijakuelewa, lakini nataka uangalie, wachana nao, wewe moto haitakuchoma. Angalia katika kitabu cha kitu kinaitwa Yohana. Enda kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, kwa sababu hapa ukiwasikiliza my friend utaumia. Yohana 5 mstari wa 7. Unajua wengine watasema ya kwamba ni aibu. Mimi saa zingine huwa naenda kuhubiri katika town ama katika mji, na saa zingine si lazima niwe na watu peke yangu, bora niko na Biblia. Sitaki vile watu wengine wanafanya, mimi nitafanya vyenye najua na vyenye Yesu wangu ananiambia. Hebu sikia Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 7. Yohana 5 mstari wa 7. Kuna mtu ambaye alikuwa mgonjwa, lakini akaulizwa maswali mengi sana. Yohana 7, Yohana 5 mstari wa 5, yaani mstari wa 7. Yohana 5 na mstari wa 7. Yule mgonjwa alikuwa amelala pale siku nyingi sana, miaka 38, si miaka michache, na alikuwa anangoja wokovu. Lakini sikia Marko, Yohana 5 mstari wa 7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Hebu imagine Sabato kwa Wayahudi, Sabato ni kitu kubwa. Hakuna mtu anakula, hata nafikiri hata moto hawaakisi, hata safari nafikiri hakuna kutoa jasho. Bible inasema huyu mtu hakutaka kujua watu watasemaje ati ni Sabato. Yeye alichukua godoro lake na akaenda, kwa sababu alikuwa anamkuta pale. Sasa miaka 38 alikuwa anaumia, si hata wewe miaka 38 ishe leo ya kwamba wewe chukua godoro lako na uende, wacha wakuone ya kwamba ni wewe Jumapili kanisani uko mapema, wewe uko mapema, hautaki kwenda hata saa 3, hutaki hata kwenda saa 2, enda hata saa 1. Hakuna makosa ya kwenda kanisa mapema. Uzuri siku hizi watu wanaenda hata service 2 ama 3, wengine wanakaa kanisani 1 hour wanaenda nyumbani. Lakini Bible inasema ya kwamba sina shida na masaa ya kanisa, lakini kitu nasema hapa, akachukua godoro lake na ilikuwa Sabato, na hakujali watu watasema nini kuhusu Sabato. Sheria yenye ilikuwa imewekwa, my friend, sheria ilikuwa imesema ya kwamba hakuna kufanya, hakuna kufungua duka. Watu wa sheria, Wayahudi ni watu ya sheria. Hata siku ya leo kuna watu watatimiza sheria, lakini Yesu amweke kando kwanza, sheria kwanza watimize. Wale walimwambia, mbona unafanya hivyo? Ni kwa nini hii mambo inafanyika siku ya leo? Tafadhali siku ya leo wewe usiwachana nao, chukua godoro enda, atazama wito wako. Wito wako iko pale mbele, vile utakavyoomba, vile utakavyotoa. Unajua kwa matoleo watu imewalemea, kwa sababu wakiambiwa matoleo wanasema wanafikiri ni pastor wanasaidia. Yes, kuna wakati ambapo inakaa kama biashara, lakini neno la Mungu halina biashara. Ni wewe unajisaidia, faida ni kwako. Ukiokoka faida ni kwako, si kwa mchungaji. Angalia Yohana 9 ninapoenda kumalizia. Yohana 9, Yohana 9 mstari wa kwanza na wa pili. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Hata sasa watu wanauliza, kwa nini ukuwe maskini? Kwa nini ukuwe mgonjwa? Kwa nini ndoa yako ilivunjika? Kwa nini haujapewa cheo? Kwa nini mshahara yako haipandi? Watu wanauliza maswali, kwa nini biashara yako iko hivyo? Lakini je, maswali ni ya nini? Wachana nao, usiwajibu. Hata Yesu ako pale kuwajibu, ambie ni kwa nini uko hivyo? Ni kwa nini mwili yako iko hivyo? Ni kwa nini uko na watoto? Ni kwa nini uko na wavulana hauna wasichana? Ni kwa nini uko na wasichana hauna wavulana? Yesu anataka kujibu mambo hayo. Ni kwa nini mwili wako iko hivyo? Ni kwa nini magonjwa amekufahamia? Yesu atawajibu. Wachana nao. Ignore them. Wachana na maswali ya majibu. Unajua hata hawa Yesu hakusumbuka na waliwaambia tu jibu moja. Ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Hata vile huko ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Hata siku ya leo, hebu sikia mstari wa 24. Basi mara ya pili watu walimuuliza, wakamuuliza, wakamuuliza, lakini sikia hapa mstari wa 20. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Wanamwambia ati mtu mwenye alimponya ni mwenye dhambi na haina shida. Wanamwambia, unajua wewe unaweza kudanganywa na watu. Huyu jamaa kama angekubali angedanganyika. Maana aliambiwa yule amekuponya macho ni mwenye dhambi. Kwa hivyo watu akasema, unajua anafurahishaga sana huyu mtu, nikifika mbinguni nitamsalamia. Kwa sababu alisema hivi mstari wa 25, mstari wa 25 alisema, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja tu, kwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Wewe ukiwafuata uwapeleke wapi my friend? Huyu unajua alisema ya kwamba mimi sijui. Huyu kijana alisema mzuri sana ya kwamba mimi sijui kama ni mwenye dhambi, mimi sijui, lakini kitu iliyoko mimi sikuwa naona, lakini sasa ninaona. Nimezaliwa nikiwa kipofu. Hata wazazi walimjua, wazazi wake walisema ya kwamba msituulize, si hata ni mtu mzima, kwa sababu ilikuwa kesi. Wanasema Yesu ni mwenye dhambi, lakini sikia maneno, hawakushindania nao. Wachana nao. Wewe unajua unasumbuka bure. Saa yote unawasikiliza, saa yote unasema ilienda ikakua. Wachana nao. Paulo na Sila walipokuwa jela hawakusikiliza venye watu wanalia, hey, sijui kesho itakuwaje, sijui kesi yangu itaelekea aje, sijui biashara yangu. Usisikilize biashara zikifungwa, si yako imefungwa, wachana nayo. Wewe wacha kusikiliza hawa, wachana nao, ignore them, wacha kuwasikiliza. Hebu sikia sasa Joshua anasema mstari Joshua 24 mstari wa 15. Kuna kitu hapo Joshua ananifurahisha. Anasema, nanyi kama mkiona ni vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao anakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ameshaamua, Joshua ameshaamua. Mimi sitasikiliza watu, nitamtumikia Bwana. Hata mimi mwenyewe, mimi nimeamua. Mimi, wacha hata mambo ya Joshua, mimi mwenyewe nimeamua kumtumikia Bwana kwa sababu nimesema kwa moyo wangu. Kuna mama ananifurahishaga sana, yule alikuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi. Huyo mama alisema ya kwamba nitaenda na nikishafika pale nitaenda niguze nguo ama pinde la Yesu Kristo. Na yule mama alipofika pale hakushughulika na wazee na mabodyguard. Unajua kuna wachungaji wako na mabodyguard, mabouncer, na si baya kuwa na mabouncer. Yaani usijaribu kuguza mchungaji kama una appointment out, kama hajakuambia umuone out, na hautaongea naye. Lakini yule mama akajua kwamba sina haja na hawa, nitawaignore, nitawachana nao, na nikiwachana nao nitaenda pale. Kwa hivyo jioni ya leo ninataka tu ujue usiku huu usiishe, usifike siku nyingine, yaani usianze kuhesabu masiku na unawasikiliza, utakuwa kupotea. Kwa hivyo jioni ya leo nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba penda huyu Yesu, maana Biblia inasema ya kwamba katika Proverbs ama Methali 8 mstari wa 17, napenda wale wanipendao na wale wanitafuta watanipata na watasaidika. Hebu nimalize kumalizia nikijua kwamba wewe ambao umenitazama, wewe ambao umenisikiliza siku hii ya leo, wewe tazama Yesu Kristo ako na wewe. Rudia maneno haya nyuma yangu, usema Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi.
Naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Baba, ninakuabudu. Asante kwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Jioni ya leo Baba waweza kumkumbuka na kumuonekania. Waacha Yesu Kristo ukamlinde Baba na kumshindania. Katika jina la Kristo Mkombozi Baba naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tutakutana tena wakati mwingine, wachana nao ili Mungu aweze akatembea naye. Asante. Naitwa James Muigai, nimeokoka, Kristo ni Bwana, nahubiri katika kanisa la End Day Revival Ministry Nakuru. Asanteni, Mungu awabariki na awatende mema. Amen. Barikiweni sana. Hallelujah. Shalom. Bye bye.